Naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa ajili ya kutujalia pumzi ambayo tunaipumua leo. Bila Mungu sidhani kama kuna kitu kingine chochote. Lakini pili, niombe kwa unyenyekevu mkubwa sana nimshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa kufanya ule mchakato mpaka majina yetu yakarudi. Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi sana. Lakini tatu, napongeza nyinyi madiwani wa Chama cha Mapinduzi ambapo sisi tumepata kibali ya kuwa viongozi wenu kupitia mchakato ule wa kura za ndani za maoni. Waheshimiwa madiwani, nawashukuru sana, Mungu awaongoze. Nishukuru familia yangu, mke wangu na watoto wangu. Madam, nakushukuru sana. Na watoto wangu wako wapi jamani? Sisi tunasema mpo kweli, simameni tu. Jamani, hawa ni watu walinipa moyo sana. Na niseme kwenye maendeleo yoyote bila familia mambo hayaendi. Kuna saa nilikata tamaa, lakini wakasema baba nenda. Mke wangu nakupenda sana. I love you so much. Asanteni. Mheshimiwa Naibu Meya, ninaomba niseme mambo machache. Jambo la kwanza nilitangulia kusema awali, baraza letu hili, mimi kwa sababu ni meya kwa mara ya pili, ninaomba niseme kwamba tutaanza pale tulipomaliza kwenye baraza la 25 la 2020-25. Katika baraza lile ambayo imefanya miradi mikubwa, miradi ya kimkakati ambayo haikukamilika. Mheshimiwa madiwani, tumeshaingia kwenye baraza, naomba tuanze hapo tulikoishia. Tuna jengo la jiji halijakamilika, tuna stendi ya Bondeni haijakamilika, kuna soko la Kilombero pia haijakamilika, soko la Kwa Mrongo halijakamilika, eneo la mapumziko la bonde la Mtotemi haijakamilika, uwanja wa Arusha Sports Complex kule Bondeni City haujakamilika, lakini vituo vya afya, barabara na miradi mingine yote haijakamilika. Kwa hiyo naomba tuanzie hapa, kwa sababu tukija na vision yetu nyingine mpya, maana kuna miradi tutaacha kama ikichechemea. Kwa hiyo niwaombe sana tuanze pale tulikoishia. Jambo langu la pili ambalo inakuwa kama kipaumbele, waheshimiwa madiwani, mnafahamu sana kipindi cha mvua halmashauri ya jiji la Arusha inakutana na changamoto nyingi sana, na Mheshimiwa Joseph Modest Mkude ni shahidi sana. Maandamano ya hapa na pale, wananchi wamefunga barabara, diwani katembezwa kwenye madimbwi ya maji, ni kwa sababu ya ubovu wa barabara. Niwahakikishie kwamba jambo lile sasa litaenda kuwa historia. Na mkurugenzi, nikuombe, najua kuna mahuisho ya bajeti. Wakati tunahuisha bajeti hii ya nusu ya mwaka, kipaumbele kikubwa sana tupeleke kwenye barabara, ili barabara zetu ziweze kupitika katika wakati wote wa mwaka. Arusha oye! Lakini sambamba na hilo, tutahakikisha tunajikita kwenye kuweka vivuko, tutajihakikisha tunajikita kwenye kuweka mitaro ya maji ya mvua, lakini baadaye tutaweka na nini na vifusi kwenye barabara zetu. Bahati nzuri tunayo motor grader mpya tulinunua mwaka jana kwenye baraza lililopita. Tuna magari makubwa mapya mawili ambayo yataenda sasa kufanya nini? Kufanya zoezi hilo la kuhakikisha barabara zetu zinakaa salama, zinakaa vizuri, na waheshimiwa madiwani mtakuwa mkitembea kifua mbele kwa ajili ya kuwa na barabara sahihi. Na mimi naamini baraza hili la 2025 2030 ni baraza itakayoenda kufanya miradi mikubwa sana ya kimkakati na ya maendeleo, na sina imani kama kuna diwani atakimbizwa tena na wananchi kwa ajili ya ubovu wa barabara zetu. Hicho ni kipaumbele cha kwanza, lakini katika kipaumbele hicho hicho tutaangalia pia namna ya kuweka taa za barabarani, tutaangalia namna ya kuweka kamera haswa kwenye eneo hili la CBD, kwa sababu huu ni mji wa utalii, lazima tuhakikishe tuna usalama wakati wote wa mwaka. Na niseme tukitoka kwenye barabara hatutaishia kwenye barabara. Nilisema awali kwamba kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 Arusha ilikadiriwa kuwa na wakazi 617,000 kwa wakati ule. Maana yake katika takwimu zile ilionekana vijana ni zaidi ya 60%. Tuna changamoto kubwa sana kwenye eneo la ajira. Waheshimiwa madiwani, itabidi tukae chini tuangalie kupitia 10% ya ule mfuko wa kina mama, vijana, watu wenye ulemavu, tuangalie namna ya kuelekeza zile hela kwenye kwenda kutengeneza ajira. Bahati nzuri Mheshimiwa mbunge Paul Christian Makonda na naibu wa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo naye amenidokeza kwamba ameweza kuwashawishi wawekezaji zaidi ya 1,000 watakaoenda kuwekeza kwenye eneo la viwanda, kwenye sekta ya viwanda.
Yote hiyo ni katika kutengeneza ajira. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, katika hilo pia tusimame imara, kwa sababu taifa lenye vijana ambao hawana ajira ni changamoto kubwa sana. Na nyinyi mnaona sasa hivi wale wanaochochea vurugu na fujo wanapitia kupitia wapi? Kupitia vijana wetu. Kwa hiyo.